Hata vifaa vya maji na mambo mengine. Kawasimamieni. Bado nasoma kuna vitenda huko vinazungushwa, watu wanangojea rushwa, watu wanangojea wamege kidogo. Nendeni kasimameni. Matumizi ya fedha hizi mwisho ni mwezi ujao. Tusipolitimiza hili, kuna fedha ziko njiani zinakuja, lakini wanaangalia hizi tunazimalizaje. Wenyewe wanaita consumption capacity. Tusipovuka 90% hatutapata fedha nyingine. Ina maana uwezo wetu wa matumizi ni mdogo mno kuliko fedha tunayoiomba. Hatutapata fedha nyingine, na tukipata zitapunguzwa, tupewe kwa jinsi tunavyoweza kuzitumia. Niombe sana, au nawaelekeza au nawaagiza mawaziri, mwende mkasimamie matumizi ya fedha hizi. Zile ambazo ziko kwenye bomba kutemwa zipate kutemwa kwa wakati tuliokubaliana. Ndugu zangu wana Tabora, wana Uyui, Watanzania mnaonitizama, baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta la kuzindua rasmi barabara ya Nyahua Chaya yenye urefu wa kilomita 85.4 iliyojengwa kwa kiwango cha lami. Kabla kwenda kufanya hivyo, jana usiku mniliona nikiwa na mazungumzo na Profesa Lipumba. Tulikuwa na mazungumzo usiku jana na chama chake. Nikamuuliza kesho na kwenda kwenu utakuwepo? Akanambia sikuwa na safari ya huko. Nikamwambia okay, mimi nitakuweko huko kesho. Nilijua we ni mzee wa Tabora, utakuweko Tabora pamoja nasi. Namshukuru sana. Nadhani amesafiri usiku. Amesafiri usiku na leo yuko hapa. Profesa, nakushukuru sana. Umenionyesha kwamba wewe ni mzee wa Tabora, lakini pia ni mzee unayewakilisha fungu fulani la siasa ndani ya nchi yetu. Nakushukuru sana. Na hiyo ndio commitment, huo ndio uwajibikaji Profesa. Kwa nakushukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanatabora, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanangu wa JKT, kiongozi wenu namuomba hapa.
Kiongozi
JKT, kile kikosi kilichotutumbuiza, kiongozi wenu namuomba hapa.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekamilisha hotuba yake na sasa yuko tayari.